Pigwa risasi. Ona ofisa. Huyu ashapigwa risasi bana.
Samaritan, mbona mkiambiwa vitu hamsikii?
Si ni huyu na nani mwambia hajaona venye amepigwa risasi ya tumbo sasa.
Tulikuambia kutoka mwanzo, si tulikuambia? Tulikuambia kutoka saa ile uachane na mambo mingi.
Ona.
Si tulikuambia?
Afande.
Tafuta hiyo gari ikuje haraka.
First aid.
Tafuta gari haraka.
Hii.
Uko na gloves?
Tafuta gari.
Nisaidie na gloves.
Tupige simu, tafuta gari.
Mimi napiga simu ofisa.
Tafuta gari kwanza, angalia gari kwanza haraka haraka.
Na kile kitafanyika ni yeye tu ataendelea kuangaliwa nyumbani, na ni vizuri kama ingekuwa vizuri tungepata mama yake hapa, ndio labda unajua sasa mchana labda pengine mambo mengine hatashika, lakini mama ningekuwa vizuri angekuwa anaelewa kwamba tukimuelezea venye kuko juu mtu kama huyo akiwa kwa hali kama hii na unaona ni kidonda kiko hiyo hii sehemu, so hahitaji kupata kitu wa kumshtua, anahitaji kuwa na malezi mzuri, anaangaliwa vizuri, so ndio at least aweze kurecover haraka, sababu akipewa stress ama asikie kitu kinamuumiza, yale machungu yatafanya hiyo sehemu inakuja inakazika, inaanza kukua, sasa ni shida.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Samaritan, nafikiria umeona vile kumeendelea na vile hizi shughuli zote zimekuwa, hasa pale kwa hospitali, vile ambavyo kulishindikana venye ilikuwa inafaa mkuje kufanya kama media ilikataliwa, na tumekuwa na vitu ficha sana ambazo kidogo zilikuwa ni vigumu kurekod, na wando umeona hata ilileta shida kwa daktari, akawa hataki mambo ya kamera pale. Hasa ukiangalia ile siku venye alikuja pia ni kama hiyo siku hakupendezwa wakati tuliingia pale na kamera zikarekod, hakuwa amejulisha management, so yeye aliingia tu yani tulifanya tu hiyo kazi pasipo kuwa na ruhusa yoyote. Nafikiria kidogo ni kama alihatarisha kazi yake. So wakati ambapo tumeenda ku discharge huyu mama, nafikiria aliona itakuwa ni shida akakataa. Sasa tukaona ni vizuri tutii pia, kwa sababu pia zile ni sheria za pale, na sisi tukaona cha muhimu ni mama ambaye tulikuwa tunahitaji atolewe pale, so ikabidi sisi tumeshughulika hivyo pasipo kuhusisha media. Lakini kazi tumefanya pale kazi kubwa, na tumekuwa na uchunguzi zaidi. Haikuwa tu ni kumtoa pale hospitali peke yake, ilikuwa pia ni kuhakikisha tumechunguza zile simu zao, kwa sababu tukiangalia vile huyo mama alipatikana pale, ilikuwa katika hali ile ya kutatanisha kidogo. So hatungeweza kuamini sana daktari, tuseme tu unajua mtu kulingana na ulimwengu wa sasa na vile Kenya inaendelea, mambo hufanyika tofauti, na unaweza ukaamini mtu hata akakuja kwa njia ya kumwamini kabisa, lakini hapo ndani kuna kitu ficha ambayo pengine inakuja inatokea baadaye na unapata imeleta shida kubwa. So sisi kama afisa wa polisi pamoja na mwenzangu Frank na kolegi wengine ambao walikuwa pale, tulifanya uchunguzi wetu, tukahakikisha tumefanya search ya kila kitu, na ilibidi hata mpaka wafanyakazi wa mahali pale wote ilibidi tufanye ile uchunguzi wa simu zao, na tukaangalia simu moja kwa moja, kila simu ya mtu wote ambaye ni mhusika pale ilibidi tuangalie. Na sababu ya sisi kufanya hivyo ni tu kwa sababu ya vile huyo mama alifika pale kwa hospitali, hatukujua ni njia gani. Maanake sasa kitu moja ilikuwa inajaribu kutushangaza kama sisi afisa wa polisi ni vile mtu adampiwe kwa barabara, halafu kusikue hata na mtu ambaye tuseme wale wanaitwa wasamaria wema wa kukuja kutoka pale na kukuja kumsaidia kuja wapi kwa hospitali. Ikasemekana kwamba ni daktari ndiye aliweza kumchukua mwenyewe. So hapo ilitupea shaka na ilibidi sisi tufanye nini, tuangalie hizo simu zao, huenda labda pengine kunaweza kuwa na ujanja fulani ilikutokea. Na kwa uchunguzi wetu tumechunguza simu na tukaona daktari hakukuwa na makosa yoyote. Pengine ilikuwa tu tuseme ni Mungu wa huyu mama alikuwa amepitia kwa huyo daktari ili kuokoa yeye, kwa sababu sasa tuliangalia simu ya mama mule ndani hatukuona chochote kile ambacho kingetupea labda ile information ya kusema kwamba labda pengine ni muhusika mahali hatukupata. So hiyo ikapelekea sisi kumwamini kwamba ati yeye ni mtu ambaye alifanya kazi yake kiprofessional kama daktari ambaye amehitimu kufanya kazi yake. So tumefanya uchunguzi wetu tukahakikisha kila kitu iko sawa, na ilipofika mambo ya bili ni kushukuru pia vile mlifanya, kwa sababu hawa watu hawana pesa, ni familia kidogo, nafikiria unaona mazingira kidogo vile iko, mama yake ni mtu anang'ang'ana hapa kule.
Na nashukuru vile ulifanya na vile mmeshughulika mpaka mkahakikisha mama ametoka. Na bili ilikuwa kubwa kiukweli kabisa, hiyo bili hawangeweza. Na kushukuru wewe pamoja na timu yako vile mlishughulika mkaweza kuona mmepata hizo hizo ni 87,000 na hizo mamia ambazo mliweka juu mpaka mmehakikisha ametoka. So hiyo ni kushukuru kwa hiyo, na kazi ni hivyo iko, na bado tuko kwa uchunguzi tu kama vile nimekuambia, juu bado tunatafuta, sababu tuliangalia ile risasi ambavyo ilivyotolewa pale na vile mama anaendelea kurecover, lakini unajua ugonjwa kuingia huwa ni haraka, kutoka ni ngumu. So unapata ile ni kidonda ambacho risasi iliingia pale. So baada ya kutolewa unaona kwamba lazima ichukue muda kidogo kupona. Alafu ni mama anahitaji pia akae na malezi mazuri, akae na watu ambao watajaribu kumuongelesha vizuri, hahitaji kushtuka shtuka na asitaji kupata habari ambazo ni zile za kutisha. So lazima akae na watu ambao watamwangalia na waone. Na nini, we msichana, wewe unaitwa nani kwanza? Njeri, wewe ni nani kwake? Kwa sababu hata nimekuwa busy pale, sikutaka kuuliza sana, nimeona pia tumefika huku, umefika huku pia.
Dada yake mdogo.
Wewe ni dada yake mdogo, na ule ndugu mwingine alikuwa kwa hospitali huyo? Huyo ni nani? Ni ndugu yenu bado? Na huyo ndugu yake ako na akili mzuri, kwa sababu niliona ni kama simuelewi, kwa sababu hata mwishowe ametoweka tu, tuliona alitoka tu, sijui hata ni wapi alienda. So yeye mnakaa naye hapa? Oho, na mama yenu ako wapi sahi?
Ako Thika.
Na sasa huyu atakaa namna gani hapa? Kwa sababu sisi kazi yetu ilikuwa ni kuhakikisha ametoka pale hospitali amefika, lakini sasa ni ile nataka utuambie itakuwaje, nyinyi ndio mtakaa na yeye ama mna mpango gani na huyo dada yenu?
Mama alisema atakuja, kwanza ashughulike na ng'ombe, alafu atakuja.
Okay.
So wakati mlikuwa mnamdischarge alikuwa na nani huko kwa hospitali?
Huyu kulikuwa na huyo jamaa ambaye alikuwa anaitwa sijui nani, jina si kumjua, alikuwa pale, lakini sasa huyu alikuwa sasa, mimi nikawa wakati wa daktari alisema hawezi discharge mtu bila kuwa na mtu wa nyumbani. So huyu ndio nilikuwa nilipata tayari huyu alikuweko pale amefika na huyo ndugu yao. Sasa wakati walikuwa wanashughulika, unajua mimi nilitaka tu kuhakikisha kama bili imelipwa, kaniambia ako sawa, na ndio tukafanya ile uchunguzi wetu kama officers, tukafanya kila kitu tukaona iko sawa. So wakati daktari alisema tuko uhuru kutoka, ndio tulitoka. Hivi tukitoka, huyu akiingia kwa gari ndio ule jamaa tu kumuona. Lakini sasa huyu ameniambia ni ndugu yake.
Mko wangapi kwenu?
Watatu.
Ni nani mnafuatana aje?
Brother yetu mkubwa huyu, alafu sasa mimi.
Okay.
Wewe ndio last born. Na venye huyo ndugu yako alikuwa ana nini, juu nilifika hapo naona ananiuliza, anaitana hapo watu wa TV, watu wa TV. Venye tu ofisa anakuuliza, ako sawa?
Ako sawa, ni pombe tu.
Okay.
Anakuwa mlevi.
Sana.
Na sasa venye ofisa anakuuliza, huu mama ataangaliwa na nani? Wewe kwanza uko shule, si uliniambia uko shule? Venye uko shule huyu ataangaliwa na nani akiwa hapo? Na tuliambiwa kwamba hata hajapona kabisa. Ataangaliwa na nani?
Nitakosa kwenda shule siku 2 nimwangalie kabla mama amekuja.
Na hiyo naona ikiwa haki kukosa kwenda shule, si ungempigia simu kama ni kufika afike.
Hiyo tuition si lazima muende. Si guaranteed kwenda tuition. Officer.
Lakini sasa unaona tena hii ni kazi mingi. Unajua mtoto akosa shule tena, na unajua mtu mwenyewe anamwangalia ni mtu mzima.
Na hiyo itakuwa si vizuri.
Lakini tuta make sure juu mamake tunaongea na yeye, nita make sure kwamba nimeongea na mamake, sababu mamake ni rafiki yangu sana, tunaongeanga.
Mm. Mm. Mm.
Na make sure huyu hajakosa. Unajua sasa hivi wamefunga shule. Hiyo shule,
Kwa hivyo kazi zote za nyumba ni wewe unafanya hapa? Kupika, kufua nguo, kumwangalia, kumfanya dressing.
huyu ni msichana mkubwa.
Unajitahidi, unajitahidi, unajitahidi.
So ni hivyo Samaritan. So ile kitu iko ni ati sasa ni uzuri ni kwamba ametoka hospitalini na kile kitafanyika ni yeye tu ataendelea kuangaliwa nyumbani, na ni vizuri kama ingekuwa vizuri tungepata mama yake hapa, ndio labda unajua sasa mchana labda pengine mambo mengine hatashika, lakini mama ningekuwa vizuri angekuwa anaelewa kwamba tukimuelezea venye kuko juu mtu kama huyo akiwa kwa hali kama hii na unaona ni kidonda kiko hiyo hii sehemu,
Yeah. Yeah.
Mm.
so hahitaji kupata kitu wa kumshtua, anahitaji kuwa na malezi mzuri, anaangaliwa vizuri, so ndio at least aweze kurecover haraka, sababu akipewa stress ama asikie kitu kinamuumiza, yale machungu yatafanya hiyo sehemu inakuja inakazika, inaanza kukua, sasa ni shida.
Mm.
So inabidi aweze kuwa mtu ambaye ataangaliwa vizuri ndio aweze kurecover haraka, Na sisi tuendelee na uchunguzi wetu tuone vile hii mambo tutafikisha wapi, na tuko na imani itafanikiwa kwa sababu hiyo ndio kazi yetu.
Mimi kuna swali moja nilikuwa nataka kuuliza ofisa, na si kwa ubaya. Huyo daktari kukuwa anakataa sisi tukuwe tuna record pale na cameras. Mmesema mlichunguza na mkaangalia. Msha confirm that yeye ni genuine doctor because
Yeye ni daktari na vile tulichunguza, ni vile nimekuambia mwanzo, nilikuwa na shaka kidogo na yeye kwa sababu ile ripoti alikuwa ananielezea venye alimpokea huyu mgonjwa kwa yale mazingira ambayo alizungumzia kidogo ilikuwa inanipa shaka kama mimi nikijiuliza daktari ndiye analetewa mgonjwa mahali pa kazi ambapo anafanyia kazi. Sasa ilinishangaza kujua ni daktari anafaa kukua kazini, lakini yeye alikuwa anatembea wapi akafika pale kwenye huyu alikuwa amedampiwa, ndiye amchukue yeye mwenyewe mpaka amlete kwa hospitali kumtibu pasipo kujua wenye huyu mtu ni nani na huyu amefanyikiwa na hii ni nani na yeye, yani si kuelewa vizuri. Ndivyo vile tu nimesema labda pengine Mungu wa huyu alipitia kwake, lakini kidogo sisi kama wachunguzi ambao tunafuatilia kesi na kufuatilia na uchunguzi wetu tuliona kidogo haikuwa inatupa ile uhakika.
Yeah.
Ndio maana ilibidi tufanye uchunguzi wetu, tumkague na tujue sababu, kwa sababu pale unaona kuna hospitali ilikuwa pale, yeye mwenyewe hata akapendelea tu kumchukua na kumleta kwa hospitali yake hata pasipo kumweka kwa ile hospitali ambayo ilikuwa karibu.
Yeah.
So hiyo ndio ilifanya tumuulize maswali mengi. Tulikuwa na kikao cha muda ambayo ilizidi zaidi saa tukitaka kujua tulikuwa na karibu na tuseme ni hiyo wakazi wote wa pale tumewakaisha chini, tukataka tuanze kukagua moja kwa moja.
Mm.
So tumekagua moja kwa moja, tukawaangalia, tukapata ukweli ni daktari. So hapo ndio tuliweza kuridhika, tukasema kwa sababu na amefanya kitu kizuri na kila kitu ilikuwa open, kwa sababu kama ni matibabu na kulingana vile tusomee ile list ya matibabu na vile vitu ambavyo ametumia kwa mgonjwa, na ukweli tunathibitisha wazi, na sisi ni wale washuhuda kwamba tuliona akipigwa risasi na tukashuhudia na risasi mpaka imetolewa.
Mm. Mm.
So hapa hatujakuwa na sababu ya sisi kupinga hilo, kwa sababu ukweli ni kwamba kazi imeendelea vizuri. Kama angelifika pale na akose kukua, yani kungekuwa na kitu ingine tofauti, huenda kungekuwa na shida, lakini ni Mungu amesaidia pia upande wa huyu na yeye, na ikakuwa kwamba yeye ako sawa. So yeye ako vizuri, ni daktari ambaye amehitimu, ni professional kwa kazi yake.
Wow.
Mm.
Nimefurahi sana kwa kuweza kuni involve kwa hii maneno yote, Frank na Godfrey.
Mhm. Mhm.
I don't take it for granted. Unajua ni vizuri sana wakati vitu kama hizi zimeweza kufanyika na tu involve, lakini mimi nilikuwa nafikiria kwamba nakuwa nikinini hadi wakati mlimuingiza kwa ambulance mkimbeba, mimi nilikuwa nafikiria hata anapelekwa to another hospital.
Mm. Hapana, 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 hapana. Hapana, hapana.
Kaniambia nisikuwe na record.
Mm.
Pia wazazi wake mlisema walikataa tukuwe tuna report, tuna nini,
Yeah.
Mm.
tuna record hiyo maneno. Pia hospitali walikataa.
Kidogo ya.
Na mimi nikatii, nikasema ya kwamba mahali mtaniita mimi ndakuja mahali mmeni, na
Mm.
Ndio hiyo sana.
Mm.
nimefurahi sana kunipatia progress. So far yeye ako sawa, amepona completely ama?
Mm.
Ndio maana nakwambia anaendelea kurecover, sababu ukicompare na mwanzo na vile hali ilikuwa kidogo, tushukuru Mungu, tuseme haya yote ni ya Mungu. Lakini ndio maana nikasema sasa kwa hali ya kwa ndani akiendelea vile tunaona na vile daktari alituambia kwamba anaendelea vizuri, so tunaona itakuwa ni vizuri.
Yeah.
So ile kitu iko tu ni ile anahitaji malezi mazuri na anahitaji awe na mtu wa karibu ambaye atakuwa anajaribu kumuongelesha na kumleta karibu, na at least aweze kuwa mtu ambaye hatakuwa na ile huzuni, kwa sababu unajua mambo mengine akikaa peke yake sana na itafanya labda pengine atakuwa ni mtu mwenye ataanza kuwaza, akianza kuwaza mambo ingine kidogo labda ya mtoto na vitu zingine zinaweza kumrudisha tena akuwe anauguza jeraha sana pasipo kupona.
Oh. Ah.
Lakini kama iwapo ataangaliwa vizuri na atulie vizuri, atarecover, arejelee hali yake ya kawaida.
Mm. Mm.
Yes.
Recovery, ata recover. Ata recover.
Hii mission imekuwa ngumu sana kwa kwetu, tumekuwa tukisukuma sana na kumake hii step, na tunaonyesha watu wa kwamba kitu kama hiki kimefanyika.
Mm. Mm.
Ni kuonyesha ya kwamba all things are possible. Hiyo ni kumaanisha kwamba kila kitu
Yeah.
Inawezekana.
kinawezekana.
Yeah. Ndio hiyo kabisa.
So ni sawa. Mimi nitakuwa nikishughulika na mambo ingine, na in case mnipigie simu na mniambie maneno ambayo mtaniambia, mimi nitakuwa tu natii.
Okay. Yeah.
Najua shida ni nyinyi na nyinyi kukosana.
Ni hivyo kabisa.
Yes.
So tutashughulika tu tuone venye itakuwa, kwa sababu hii kazi si rahisi na ni lazima tuone. Yes.
Hiyo gari ni kama imeonekana.
Okay.
Kama iko hapa roundabout.
Okay, sawa. Wewe shughulika.
Sasa. Yeah.
Umeenda? Nisaidie na microphone kidogo basi.
Niko hapa nje tu.
Okay. So ni hivyo, wacha tuone venye itakuwa.
Na anaongea ama nisimsumbue?
Na ni kwa sasa wacha tumpe time, haina haja tung'ang'ane na yeye, wacha tu tumpatie wakati wake tu wa kupumzika.
Maybe kuuliza tu ofisa, kuna watu wengine ambao mmeweza kukua mmerecover bila mimi kujua. Kuna vitu zingine mmefanya?
Kuna vitu vingi ziko hapo, vile tu nimekuambia, unajua hii kesi na hii shughuli iko na watu wengi sana, kuna maofisa wengi na haitakuwa vizuri ionekane kama mimi ndio ninakuwa msaliti. So kwa wakati huu nitakubali tu nitulie, nisubirie wakati ripoti kamili itapatikana, haya yote mtakuwa mnayapata, na ikishapatikana kila kitu na tujue ukweli wa kila kitu, ndio tutakuruhusu.
Yeah.
Huenda utakuja kupatiana habari kamili kwa wale ambao ni watazamaji wako, wataweza kujua. Lakini kwa sasa sitaongea sana kuhusu kila ambacho kinaendelea. Kumbuke pia tena tukiwa hivi live watu wanatuona, ndio unapata labda wengi wanajua. Nafikiria unaona venye kuko. Ni vizuri tupeane muda. Kila mimi najua mambo itakuwa sawa. Maofisa wetu wako huko nje wanafanya kazi vizuri na najua watafanya kazi mzuri, mimi nikiwa mmoja wao ambapo tunashughulika.
Okay, tumefurahi sana kwa hiyo update. Hiyo wakati mmetupa tuweze kuongea, kuona Mama Derick amerudi kwa hata kama kwa kitanda, mambo inaendelea. Pesa already iko cleared. Tunashukuru Mungu sababu Mungu ndio ametenda na bado ndio ataendelea kutenda.
Ndio hivyo. Na mimi naweza sema hivi, watu wakuwe na imani tu kwa hiyo yote, kwa sababu unapata watu wana complain, oh sijui tunataka nini kitu. Nasema tu wacha tu watu wakuwe na subira tu, sisi tutafanya kazi yetu. Na vile nimesema tuko na uhakika sana hii shughuli vile tulianzisha lazima tutaimalizia na tutaifuatilia vile kinastahili kisheria, na kwa yote ambayo yote yatafanyika, kila kitu watapata habari, na sisi tunajua kila kitu itakuwa sawa.
Ni kweli. Jerry? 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 Kuna ofisa?
Yes.
Mimi wacha niambie Jerry kitu, alafu nimwachie kitu kidogo yenye niko nayo sababu ya kuangalia sister yake na pia mamake naongea naye.
Okay. Okay. Okay.
Yeah, Mama Derick mimi najua atakuwa vizuri. Si hata nyinyi mnatoka ama mnabaki?
Nitakata naona kuna emergency.
Okay.
Ndio tuone venye itakuwa.
Okay. Okay.
Sawa sawa.
Yeah. Mama Derick ubaki vizuri, tutaongea. Yeah. Sijui Jerry ako wapi? Jerry?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.